Takwimu kutoka Wizara ya Afya zinasema kati ya Watanzania 10, watatu wanakabiliwa na ugonjwa wa kilibatumbo, yaani kitambi kilichokithiri, ambayo ni sawa na asilimia 26 ya Watanzania wote. Takwimu hiyo imetolewa na Profesa Paschal Lugajo, Mkurugenzi Msaidizi wa magonjwa yasiyoambukiza kutoka Wizara ya Afya, katika uzinduzi wa huduma ya matibabu bure kwa wakazi wa Dodoma yanayotolewa na taasisi ya Muunganiko wa Vijana wenye Taaluma ya Afya, Kilimo na Chakula, yaani Tanzania Youth Professional Organization.
Kiribatumbo au kwa Kiswahili cha kawaida kitambi ambacho kimekithiri ni asilimia 26, ambayo pia ni takriban katika kila Watanzania 10 Watanzania watatu wana kiribatumbo. Na kama tunavyofahamu, magonjwa haya matatu ni msingi wa madhara makubwa katika afya ambayo yanaweza katokea katika viungo vyetu mbalimbali na hatimaye kuchangia kufupisha maisha, lakini pia na kupunguza ubora wa maisha. Takwimu za kwenye hospitali zetu zinaonyesha kwa sasa wagonjwa wanaolazwa hospitalini, kwa kila wagonjwa watatu mmoja ana magonjwa yasiyo kuambukiza. Vile vile katika kuchangia kwenye vifo, katika kila vifo vitatu kifo kimoja kinatokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa ndugu zangu, hii iwe kikumbusho kwamba tunaishi katika enzi ambazo magonjwa yasiyo kuambukiza yanaongezeka, na bahati mbaya ni ya kudumu, na bahati mbaya zaidi ni gharama sana kuyatunza. Kwa hivyo takwimu tena kutoka katika kitabu chetu au kitabu chetu cha DHIS2 kati ya mwaka 2017 na 22 zinaonyesha ongezeko la asilimia karibu 10 ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza kutoka mwaka 2017 ambao kulikuwa na wagonjwa milioni 2.5 mpaka kipindi cha mwaka 2021 ambao walikuwa wagonjwa karibu milioni 3.5. Kwa ndugu wananchi, nimejifunza leo kwamba taasisi ya Tanzania Youth Professional imejikita katika kuelimisha wananchi kuhusu njia mbalimbali za kuzuia magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Moja ya njia muhimu ambayo wote tunaiweza ni kubadili mtindo wa maisha, ambayo itakuwa ni maelekeo chanya ya kuelekea kwenye kuimarisha afya zetu. Lakini pia kujitambua kwa maana ya kufanya uchunguzi wa awali na kujiwekea mpango binafsi wa kwako na familia yako wa kupima walau mara moja kwa mwaka itakuweka kwenye nafasi nzuri ya kubaini magonjwa haya mapema na kuweka njia stahiki za kuweza kuyapunguza au kuyaondoa kabisa. Ndugu wananchi, katika shughuli ya awali ya taasisi hii nimeambiwa kwamba inajumuisha uchunguzi wa awali kwa siku ya leo Jumamosi, lakini na kesho Jumapili, ambapo wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa wingi wao watajitokeza kupima hali za afya bila malipo. Vipimo ambavyo vitakuwa vinatolewa hapa kwa uchache ni pamoja na uwiano kati ya uzito na urefu, shinikizo la damu, wingi wa damu, kipimo cha sukari ndani ya damu, lakini kiwango cha damu mwilini, hali ya uoni na macho, afya ya kinywa na meno, na maambukizi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo malaria, homa ya ini, VVU na kaswende. Vile vile tutakuwa na wataalamu bobezi na madaktari bingwa wa watoto, madaktari bingwa wa kina mama, madaktari bingwa wa ngozi, upasuaji, mazoezi na viungo, lakini pia wabobezi wa macho na meno kwa ajili ya kufanya uchunguzi bure kwa wananchi. Kisha shughuli ya uchunguzi zitaendelea kwa mwezi mzima, lakini lengo la hii ambayo tunafanya kwa leo na kesho ni kuleta hamasa, na lengo la muda mfupi ni kuwafikia wananchi 3,000, lakini lengo la muda mrefu ni kuwafikia wananchi wote. Kwa hiyo tunaamini wananchi kama ambao wito ulivyotolewa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Shekimweli, mtajitokeza kwa wingi wenu. Mimi naomba nitie chachu kwamba wananchi 3,000 kwa Dodoma jiji bado ni wachache. Hii iwe ni minimum target. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatumia viongozi mpaka wa familia na wanafamilia wote, lakini kwenye mitaa yetu uongozi wa serikali na chama kuweza kuwahamasisha wananchi kujitokeza kuja kufaidika na huduma hii ya upimaji wa bure. Katika huduma hii tunashirikiana kwa karibu sana na mkoa wa Dodoma, lakini pia ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya imekuja kuwapa moyo Na tunafarijika sana kama wizara tunapoona majukumu haya sasa sio lazima yahamasishwe kutokea wizarani, ila serikali za wilaya, serikali za mkoa na serikali za mitaa zinayabeba na kuyafikisha kwa wananchi. Kwa wito ambao unaotoa ni wananchi kujitokeza ili kutambua afya zao na kutumia fursa hii ya kupimwa bure kwa kuona pia na madaktari bingwa. Kuna gari pale tumetoka kulitembelea, humo ndani kuna vifaa vya kisasa vya kupima meno, macho. Kwa hiyo ni huduma za kisasa ambazo kiukweli ungesema uzitafute sehemu nyingine zingekugharimu. Kwa hiyo wito wangu tujitokeze tupime. Lakini pamoja na kupima, tunaendelea kutoa chagizo kuendelea kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza kwa kuzingatia mfumo wa maisha unaofaa na kuepuka tabia bwete kama ambavyo imetanguliwa kusema, kujipangia mpango wa mazoezi binafsi walau dakika zisizopungua 30 kwa siku na walau isiwe chini ya mara 5 kwa wiki.
Tanzania Youth Professional Organization, mgeni rasmi, ipo ni kujenga roho ya uzalendo hasa kwa vijana wa taifa hili kwa kuisaidiana au kushirikiana na serikali hasa ya awamu ya sita katika dhamira yake njema ya kuwahudumia wananchi na kuimarisha huduma za afya hapa nchini. Na tunaiona dhamira njema, kuna vituo vinavyojengwa huko, kuna vifaa vinaletwa, huduma zinaboreshwa kila siku, na sisi kama vijana tukasema hatuna sababu ya kukaa nyuma, lazima tutoke mbele kuiunga serikali mkono katika jitihada za kuleta huduma za afya kwa wananchi kwa unafuu zaidi.
Lakini tulikuwa na jogging clubs karibu 10 tukifanya mazoezi ya pamoja. Sasa inawezekana huumwi, baada ya vipimo kuonekana huna shida yoyote, lakini ukaambiwa bwana, namna ya kuondoa hicho kiriba tumbo wala sio kutumia dawa wala upate muda wa kufanya mazoezi. Wataalamu wanasema angalau kwa siku upate nusu saa hivi ya kufanya mazoezi. Na mazoezi haya hayana umri, uwe mdogo, uwe umri wa kati, uwe mtu mzima, utaambiwa aina ya mazoezi yanayofaa kwa umri wako na kwa umbile lako. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.